Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Ngomati Keko Magurumbasi B wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam wanasumbuliwa na kero ya muziki unaopigwa kwa sauti kubwa katika baa ya jirani ambao hupigwa usiku kucha nyakati za wikendi. Wakiongea na Kurasa, wakazi hawa wamesema wameshatoa taarifa mara kadhaa juu ya kero hiyo, lakini halijafanyiwa kazi, huku wanafunzi wakiendelea kuathirika na kelele zinazowanyima kujisomea hasa nyakati za usiku.
Kero ya kelele ni kubwa sana, japo kuna wakati wanapiga mziki wa kawaida kwenye hii baa jirani hapa, lakini kwa asilimia kubwa kero ya mziki ni kubwa sana.
Hapa kero ya kelele inatuasili kwa usiku, kwa sababu unakuta mtu umetoka makazini huko umechoka, afu unakuta kelele, yani unajua ile usingizi, kwa sababu mimi chumba changu nyumbani hapa nakaa, chumba changu kiko hapa tu dirishani hapa. Kwa hiyo yani sauti yote inahamia huko.
Tuliwaita wahusika wa hiyo baa, tukazungumza nao, tukawapa maelekezo kwamba sasa hivi kuna namna ya kupiga muziki kwa taratibu kama leseni jinsi inavyosema, lakini ikifika saa 6 basi baa zote zifungwe kwa muda mwafaka. Lakini baa imekuwa na changamoto kubwa sana, inapiga muziki mpaka alfajiri, yani saa 11 bado unapigwa muziki mkubwa. Kwa kweli wananchi wamelalamika sana, na nikiri kwamba malalamiko yashakuja sana ofisini.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kijiji cha Mwang'ombe wilayani Kwimba mkoani Mwanza wameishukuru serikali kwa kukamilisha ujenzi wa zahanati walioanza kwa nguvu zao, kwani inawaondolea adha mama wajawazito ya kujifungulia njiani. Wakizungumza na Kurasa wakati wa uzinduzi wa zahanati hiyo itakayotoa huduma za magonjwa ya nje na mama wajawazito, wakazi hao wamesema walikuwa wakipata wakati mgumu kupata huduma za afya, huku mkuu wa wilaya ya Kwimba Ngwilabuzu Ludigija akiwaahidi kuendelea kushirikiana nao katika kujenga miradi ya maendeleo.
Asanteni kutuletea huduma hii. Nilikuwa ninasimamia hapa ujenzi huu, nilikuwa mwenyekiti wa zahanati hii wa Ng'ombe. Asanteni sana kutuletea huduma hii.
Tulikuwa tunateseka, hospitali zilikuwa ziko mbali. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Suluhu Samia kwa kutujengea hospitali ya Mwang'ombe.
Kwa kutuona sisi wanawake saizi, hata ukibanwa uchungu huwezi kwenda Buyogo tena usiku, utakuja hapa unahudumiwa vizuri.
Rais wetu kwa sababu ni mama na anajua namna akina mama wajawazito na watoto wanapohangaika kutafuta huduma, aliamua kuleta hapa shilingi milioni 50. Naomba tumpigie makofi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wamesisitizwa umuhimu wa kufanya mazoezi, ikiwa matumizi ya kuendesha na kushiriki mashindano mbalimbali ya mbio za baiskeli ili kuzuia magonjwa yasiyoambukiza ambayo yameendelea kuwa tishio, kwani takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 25 ya watu wana magonjwa ya shinikizo la juu la damu, hali ambayo imechangiwa na tabia ya kutoshiriki mazoezi. Akizungumza na Kurasa jijini Dar es Salaam wakati akiwapokea jumuiya ya waendesha baiskeli katika viwanja vya Gymkhana, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, mkurugenzi wa magonjwa yasiyoambukiza Wizara ya Afya Dr. Omari Ubuguyu amesema kuwa matumizi ya baiskeli ni sehemu ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya ya mwili. Kauli mbiu ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa inasema usijisahau, jali afya yako, ambapo siku ya kilele mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Lengo la kuwa na wenzetu hawa umma wapanda baiskeli ni kuendelea kutoa ujumbe kwa Watanzania kwamba baiskeli ni miongoni mwa vyombo salama na vyombo bora kabisa vya usafiri ambavyo pamoja na kukusaidia kwenye kusafiri, inakusaidia kwenye burudani na inajenga afya.
Mpaka leo sijawahi kuumwa. Kwa hiyo nafikiri baiskeli imenisaidia sana kwa afya yangu. Siongezi uzito na siumwi ovyo ovyo, basi niko tu hivyo.
Bicycle helps you build energy and strength, and it helps you exercise and gain muscles. And also, you could always ride your bicycle with your friends to ride to places for leisure activities.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.